Ya sababu ya wachungaji kuogopa kukemea maadili makanisani ni njaa. Natangaza leo siri moja ya sababu ya wachungaji kuogopa kukemea maadili mabovu ni njaa. Kwa yake hata ambao hawana Mungu wanaonekana kuwa na Mungu kwa sababu ya muonekano wa maadili. Hakuna hapa kuvaa mipasuo kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unavaa kashone, huwezi tafuta kanisa wanaovaa mipasuo, wala mimi sikubembelezi. Kama we kiongozi ndio unavaa nguo imebana kabisa, makalio yanaonekana, hata una kofu huku linaonekana. Hivi kweli? Hivi kweli? Sasa tuwe tunayasema tu, nyinyi si mnayaonyesha. Hivi kusema na kuonyesha lipi baya? Kuonyesha. Sasa ukisema mnasema bwana tajaje? Sasa we unaonyesha. Si bora mimi ninayesema tu kuliko wewe unayeonyesha. Hakuna kuvaa nguo za kubana hapa. Wala tukutanii. Nenda hata jeshini pale. Ingia na kidukusu chako upiti. Kwa hiyo jeshi limeokoka kuliko sisi. Nenda hapo mlangoni, kama utapita hapo na kisuruali chako kama kichujio cha pombe. Nenda pale kama utapita. Hata Lugalo hospitali pale, hebu nenda na kichujio chako cha pombe. Kwa hiyo wameokoka kule. Hata katika sera najua mimi. Umeelewa? Maadili ya viongozi wa umma hawaongei juu ya kuvaa kwa kujistahi. Wanaongea hawaongei. Linasisitiza halisisitizi. Kwa hiyo serikali imeokoka kuliko kanisa. Alafu unakuta mchungaji mzee anasema najua vaa vyovyote mradi roho. Huyo ni tapeli, yule sio mchungaji, kibaka. Najua tuna vibaka wameingia humu wanatumia Biblia. Kila kitu bwana, dressing code, hata harusi kuna dressing code, nasema rangi itakuwa ipi? Dressing code ipo. Hasa kama harusi mna dressing code, kanisa ndio halina dressing code. Wacheni ujinga huku ndani. Utavaa kama mtu mwenye akili timamu. Ukiamua kuwa kichaa, nenda kale makopo huko. Nenda kwa hao wachungaji vibaka ambao wanataka wao waone mpaka mapaja ya washirika wao, mpaka matiti ya washirika wao. Hao sio vibaka? Ni vibaka. Wewe kweli mzazi wa kiroho unataka wavae mpaka unaona mpaka mapaja ya washirika wako, mpaka matiti yao yanaenda nje, halafu wewe unasema Yesu yuko hapa. Wewe si mzinzi mkubwa. Tokeni hapa tena na watafuta, mbona hawajagi wanione, wanapigaga kelele mbali tu. Mimi nasemaga wazi wazi, mbona hawajagi kuniona, wanaungurumiaga pembeni. Nje nkufumue kichwa chako hakina adabu. Unaliingiza kanisa kwenye matatizo, eti unajua nini wewe kwanza? Ni kinda kinda la juzi tu, hata miaka 60 huna. Kaa kimya. Na kama una miaka 60 unafanya hivyo, wewe akili alishakuibia, imebaki kibuyu tu. Maana wazee wote wanalijua kanisa lilikotoka. Na sio tu kanisa, dunia ilikotoka. Dunia ya kawaida tu miaka 50 ilivyo nyuma hapo haikuwa hivi ilivyo. Kwa ukimkuta mchungaji miaka 65 kwenda juu linasema vaa vyovyote, huyo alishakula akili, hiyo kichwa imebaki kibuyu. Leo hakuna kubakizana. That's the fact bwana. Maana mtu yeyote miaka 65 kwenda juu anajua miaka 50 ilikuwaje huko. Alafu anaongea mambo hayo. Si huyu alishakula kichwa chote. Sana sana njaa. Anataka yani waingie wa aina yoyote ili ale hela. Yani huyu ni njaa. Yani huyu hamna kitu kingine, ni njaa. Anafuga wa kila namna kwa sababu ya hela, njaa. Sasa sisi hatuna njaa, mimi sina njaa.
Naweza kuishi bila ninyi, au hamuelewi ninyi? Toka hapa. Hata sasa nakula tu kwa sababu nimeagizwa. Naweza kuishi bila sadaka yenu, wala sijivuni. Ala, maana tuambiane vile, usinitishie visadaka vyako. Toka, nitakukusanya visadaka na wewe nikuweke kwenye salfeti, alafu nikutupe, utaangukia mbali. Toka hapo, usinitishe tishe. Eti tusiseme kweli kwa sababu jamaa na hela. Toka hapo, una akili. Kawatishe wajinga kule vibakabaka, sio mimi hapa. Waangalie na sura za kutishwa na vihela. Hii mimi nakutishwa na kihela. Nakutishwa na kihela mimi. Utafute waita wazimu ndio kawatisha na vihela. Sura hii wewe unaitisha kihela gani kwanza? Wewe utaitisha hela gani? Hela gani? Fanya biashara hebu wangapi walau hebu tafuta washirika ambao walau akaunti yake na bilioni 1. Maana huyo ndio anasema huyu walau kidogo ana hela. Katika hali ya watu wenye hela walau ana kabilioni kamoja. Maana napo sio hela, kwa sababu ni kiwanja kimoja tu Kariakoo. Ni kiwanja bila nyumba. Hasa hela ya kununua kiwanja tu na niletea ujinga ujinga hapa. Toka hapa wewe, una akili. Jamani, si kweli? Si hela ya kununua kiwanja tu. Tena haitoshi, hala nikakujengea choo. Ka kiwanja ka choo, sio nyumba. Kama ni nyumba kweli, si nyumba uko pale. Ni shilingi ngapi? Bilioni 1, 2, 3. Sasa jamaa na hela za kujengea kibanda cha choo, alafu ananisumbua hapa. Toka hapa. Sasa hivi niko vizuri. Na kama wewe mke wako yuko vizuri unakasirikia nini? Una akili hata kama ni askofu. Mimi nimesema askofu, cheo. Sijasema fulani. Alafu jamaa fulani darasa anatusema maaskofu. Nimekusema wewe na kujua hata uliko. Ila kama ndivyo ulivyo na mkeo, kakaeni mtengeneze. Like, nimeamua kutupa jarife. Semeni amina wote. Hiyo ndoeni dunia. Dunia ni tabia na mienendo ya watu wasio na Mungu. Ndio maana ya dunia kanisani. Sio sayari kuangukia huku, ni mfumo, mwenendo na tabia, the world system, the evil system, mfumo mbovu, mfumo wa uovu. Ukiingia ndani ya kanisa unamuondoa Mungu, unamuondoa Yesu. Na wengi wanasema ukiweka sheria sheria washirika wataondoka, utakula nini? Sio sheria, ni Biblia. Kama sheria za mwanadamu hizo hazitakiwi. Kama ni Biblia itasemwa yote, itaelezwa yote, haitapungua. Na halafu tunataka watu wanaoenda mbinguni. Sina faida yoyote ya kuwa na watu 800 wasioenda mbinguni. Afadhali niwe nao 10 ambao najua wanaenda mbinguni, hao wanatosha. Na ninakwambia sasa, mahali penye ukweli watu watakwenda tu. Mahali penye ukweli watu watakwenda tu. Semeni amina. Na dunia yote isikie. Natangaza tena, wachungaji wengi ambao wanashindwa kutoa fundisho la namna ya uadilifu, watu wakae kwa uadilifu, familia wakae vizuri, mionekano iwe safi. Wanatembea wengine uchi, wengine anatembea yani mapaja nje, wananyamaza kimya kwa sababu ya njaa. Leo nimepasua. Na wanasema, mwingine akaniambia, mzee, tena wakati nakuja tu kutoka Iringa, punguza msimamo, punguza viwango hapa, hii ni Dar es Salaam, utakosa washirika, utaua watoto, dhambi haiishagi. Nikasema unasemaje? Dhambi haiishagi. Mwingine akasema hata Bwana alisema mwenyewe, yaacheni magugu yakuwe pamoja na ngano.
Anayalazimisha hayo yote ni nini? Njaa. Leo mnisikilize, njaa. Unayejiamini usiye na njaa utainena Biblia kama ilivyo. Watu waamue kumeza au kutema, kufuata au kuondoka, lakini wewe mbele za Bwana uko salama, maana umetekeleza kama Bwana anavyokutaka utekeleze mambo ya kula na kuvaa kwako. Aliyeniita anaelewa nitakula nini, nitavaa nini, lakini lazima wewe unayekuja hapa nikwambie ukweli ya kwamba lazima uwe mtakatifu katika mambo yote. Utakaswe roho yako, utakaswe nafsi yako, utakaswe na mwili wako, utakaswe na nyumbani mwako, utakaswe na kuvaa kwako, utakaswe na maneno yako, utakaswe na ndoa yako. Make a choice. Fanya uchaguzi. Kama unataka wachungaji hao wanaokwambia wokovu ni rohoni, nenda nao, lakini nakuonya, Roho Mtakatifu huna, Roho Mtakatifu huna. Na ndani ya hayo makanisa yanayosema hivyo wazinzi wamejaa. Ndani ya hayo makanisa yanayosema hivyo uovu umejaa. Hali ni mbaya, hali inanuka, hali ni chafu. Kama yuko anayepinga, njoo nitakwambia hata makanisa. Niko na miaka 55 ndani ya Upentekoste na yajua makanisa yote. Au nataka nikakukamatia na wazinzi waliomo humo? Maana wengine wako wazi tu wazinzi mpaka kwenye mitandao, lakini wako ndani ya makanisa. Kwani ni siri leo? Wezi kumkuta Mungu mahali ambapo dhambi imeachwa huru. Wezi kukuta neema ya Mungu ikitembea mahali ambapo dhambi imeachwa huru. Nawaambia, kama Mungu angekuwepo, imani potofu zisingekula Tanzania, watu wasingejazana kwenye mafuta, watu wasingejazana kwenye chumvi. Lakini kwenye Biblia unaweza ukabaki peke yako na ukawa sahihi na ukapingana na dunia nzima. Nuhu alibaki peke yake akagomea dunia nzima, akabaki peke yake Bwana. Lutu akabaki peke yake. Kwa hiyo kwenye Biblia mimi kubaki peke yangu sina tatizo kama niko sawa sawa na neno la Bwana. Siwezi kufata umati. Kwa Mungu sio wengi wape. Kwa Yesu sio demokrasi. Kwa Yesu ni theocracy, sio democracy. Ziko nyingi, mbona Swedish Free Pentecost ziko nyingi, mbona Pentecost nyingi? Kwa nini watu hawaendi? Ni kwa sababu Mungu hayupo, uwezo wa Mungu haupo. Na moja ya kitu kimemwondoa Mungu ndani ya kanisa ni maadili mabaya, ni maadili mabovu, ni maadili ya ovyo, ni dunia ndani ya kanisa, ni dunia ndani ya kanisa, ni dunia ndani ya kanisa. Iondoeni dunia, mtamwona Mungu anarudia kanisa. Kama mama mchungaji mwenyewe na mama askofu ndio anapasua mpaka mgongoni, unafikiri kanisa itakuwa salama? Kama maaskofu mwenyewe akitembea mapaja nje mwa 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 mwa, unafikiri sasa watapona washirika? Mbona mnanyamaza? Mimi nimekwambia sasa hivi kumekucha, tunapiga popote. Si ukweli bwana? Kwani unagunguna nini? Mimi nimesema askofu, sijasema jina la askofu. Kwa hiyo kama askofu huko akakasirika na mapepo yake, labda kama mama mchungaji ndio saa ya sherehe akatokea, ndio kwanza amevaa lile gauni, upande mmoja lina mkono, upande mwingine halina mkono. Si hapo hayo Hii nusu iko nje. Ndio mama mputi, mama mchungaji anasema tunamkaribisha mama mchungaji asalimie. Ndio anasimama pale. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu ametusaidia binti yetu. Mara ashike hapa asogeze. Tunamshukuru Mungu. Hii jamani. Punguani la mama mchungaji. Yaani unavalia nguo mbele ya watoto wako ndio unasogezea nguo. Tunavaliaga kule chumbani, ukitoka huku huko vizuri. Sasa nguo zako zinavaliwa mbele ya wote, mara usogeze, mara hiki hapa kimetoka, unakisukumiza ndani kisindiria. Nazungumza Kiswahili cha zamani sindiria. Nini si mnazoea Brazil? Kiswahili halisi sindiria. Bwana mmeanza kujiangalia. Maana kizazi cha leo hakijui kipi cha kuonekana hadharani, kipi sio cha kuonekana. Mnaonyesha kila kitu. Muwe na akili kuanzia leo. Semeni amina hata kama mtaki. Sehemu hiki hakuna kupoa. Yaani kama kuna mtu anasubiria mzee Magembe apoe, yaani wewe, yaani wanapoaga watu wa namna hii, una akili hata za kuazima. Katafuta wanaopoa. Nikutana na Yesu face to face. Tunaonana na Yesu face to face, sio ile ya kubahatisha. Face to face hivi tunaonana face to face, tukapeana maagano. Semeni amen. Mko vizuri? Mimi nakwambia hivi, kuna msemo watu wanaongea, huwezi kuwa kisiwa, huwezi kuwa kisiwa. Najua sasa ni maendeleo. Wacha ujinga. Kwenye Biblia unaweza kuwa kisiwa. Kwenye politics ndio wanaogopa kuwa kisiwa, maana utanyimwa, utakatiwa misaada na kuwa sanctioned. The church is not led by democracy. It is led by theocracy. Sio leadership of the people, for the people, by the people. It's God's divine leadership, full stop. Sio leadership of the people, for the people, by the people. Uongozi wa watu, kwa watu, kwa ajili ya watu. Hiyo ndio democracy definition kwa Mungu. Yesu ndio kichwa cha kanisa, full stop. Wengine wote ni viungo, Yesu ndio kichwa. Hakuna the people, for the people, by the people. Hamna kitu hicho, nenda kule. Sio. That's not leader for the people, for the people, by the people. That's a democratic leadership, leadership of the people. Kanisani is divine leadership. Jesus, the head of the church. Yeye ndio kichwa cha kanisa. Tumefunga kazi. Semeni amina wote. Sasa wengine wanataka kuleta demokrasia mpaka kanisani. Unajua watu lazima wasikilize. Yes, na wasikiliza watu kwa kipi? Kwenye doctrinal matters hakuna kuwasikiliza watu. Hizo biblical authority. Muelewe kwenye Biblia mambo ambayo ni ya itikadi, sio ya mjadala na watu. Kwamba mzinzi lazima atengwe, siwezi kuleta agenda hapa. Mnatoa maoni gani? Hamna hiyo. That's divine authority imeagiza ni kutekeleza. Kwa hiyo muelewe, ila kama tunataka kujenga shule kule, hapo nawaletea mawazo. Tunataka tufuge nguruwe, hapo nawaletea mawazo. Lakini swala la kuja ibada siwezi kuomba mimi tujadiliane. Ujinga ujinga, utakuja ibada. Kama huji ulaniwe kwa jina la Yesu. Tumemaliza mfumo. Mbona mnanyamaza? Ndivyo ilivyo. Ile ni agizo la Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mimi kama mchungaji hapa, I stand as authoritative speech. Nasimama hapa with divine authority ninapoielezea Biblia na kutoa maagizo yake. Hapa siko kuwaomba, hapa siko kusihi, wala siko kuomba mawazo yenu. Hii ni agizo kutoka mbinguni, ni ndio au hapana. Hapana kufa, ndio uishi. Basi amesema katika Kumbukumbu 30:15, nimeweka mbele yenu uzima na nini na mauti.
Ukichagua uzima utakuwa hai, ukichagua mauti unakwisha. Ameweka mawili tu, hakuna matatu. Semeni amina. Tumeelewana? Awe mume wa mke mmoja. Wenye mitara hawatakiwi, na mitara hairuhusiwi kwenye Biblia. Mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Tuwezi kuruhusu kiongozi mwanamke aliyeolewa kwa wanaume wawili au watatu, au mwanamume mwenye wake wawili, haruhusiwi. Kwanza ukiokoka una wake wawili, lazima mmoja umwache, abaki mmoja, ili unamwacha kistaarabu, namwanzishia maisha akaanze maisha. Ndio Biblia. Maana sasa hivi tuna washirika wanawake 7 tu kanisani na ni shemasi. Watu mnanisikia huko, hakuna kitu. If you have another Bible, that's right. Lakini kama Biblia ni hii, hamna kitu hicho. Lakini pia aweze kutiisha watoto wake, kutiisha watoto wake, kuadibisha, wakikosea aadibishe. Ambaye hawezi kuadibisha wanaye ni tatizo, lazima aadibishe. Biblia inasema mtu asiyeweza kuisimamia nyumba yake hawezi kulitunza kanisa la Bwana, ameharibikiwa, hawezi. Hata kwa wanawake lazima uwe vizuri. Semeni amina. Sema mnapunga mkono hivi. Yes. Kwa hiyo tutaangalia. Na ninashukuru mimi humu hatuna mtu mwenye mitara. Yumo? Hakuna. Patikana tunamsaidia. Anaokoka tu, tunamsaidia. Hata wanawake 20 tutamsaidia. Wengine wote ataacha. Baki na mmoja. Ndio Biblia. Au unajua kuna makabila ambayo yanaoa wake wengi. Usiniambie habari ya makabila. Biblia hii ni kwa mataifa yote. Mungu anapoandika Biblia hii kwanza iliandikwa wakati wanaoa wake wengi. Kwa usiniambie leo. Iliandikwa wakati watu wanaoa wake wengi na ikapiga marufuku. Unaniambia nini leo? Toka hapa. Hayo mambo siku hizi wanaogopa kuyaddress watu. Hakuna. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wangapi wanataka kwenda mbinguni huko? Mnataka kwenda mbinguni kweli nyie? Hebu fungeni mikono nione kama mnataka mbinguni. Pigeni vigelegele kama mnataka kwenda mbinguni. Kama mnataka kwenda mbinguni mtawezana na mimi. Mimi wote ambao mbinguni walishaahirisha ndio wanaonisema sema. Wachungaji ukisikia anasema sema kaahirisha mbinguni. Na analosema ni moja, mzee yule ana misimamo yake, mzee ana mikazo. Sasa nyie jamani, mimi nimefundisha huku ndani kanisa hili miaka 48 leo. Toka 75 nimeanza kuhubiri. 48 years now. Kwa neema ya Mungu, injili yangu mimi ni ya hadharani. Nimehubiri makongamano yote, makongamano ya wachungaji, nimehubiri makongamano ya si hilo tu, nimefundisha vyuo, nimefundisha Dodoma, nimefundisha Iringa, nimefundisha Dar es Salaam Buguruni. Yaani jamaa ana misimamo mibaya, anapewa kwa mwalimu wa Bible school. Jamani, mimi sijaona haya matusi yanatoka wapi? Wachungaji hapo wengine maaskofu mlionao hapa Dar es Salaam, wanafunzi wangu. Sio vizuri tu kuwataja majina. Alafu misimamo yake ipi sasa? Kama na misimamo na maaskofu hao wote basi niliowafundisha nao wana misimamo ya Magembe. Mzee Woiso nashangaga sana. Nimefundisha sio kimoja, Dodoma hapo nimefundisha wote hao, nikiwataja wengi sana wanafunzi wangu na wananisikia sasa hivi. Wengine ni maaskofu wa majimbo.
Karibu wote niliowafundisha ni maaskofu wa majimbo. Hapa Dar es Salaam nimefundisha hapa. Wengine wako jirani jirani wanafunzi wangu, wengine waangalizi na maaskofu wengine hapa Dar es Salaam wanafunzi wangu. Jamani, ni jamaa ikianguka inaharibu. Sikiliza nakwambia, Yesu ni mwanaume, twende mbinguni. Amina. Semeni amina. Semeni amina. Jamani, amina. Nasema hivi amina. Nasema hivi amina. Lazima kiongozi ndoa yake iwe kielelezo, ndoa yake iwe kielelezo. Mama mchungaji awe kielelezo. Kama mchungaji anavaa kikahaba, kanisa litapona? Wanisikie leo. Mama mchungaji ndio anayegombana na washirika, kanisa litapona? Eh? Mchungaji ndio amejaa madeni kuwakopa washirika, amekopa yule, amekopa yule, amekopa, anakopa washirika mchungaji, kanisa litapona? Naongea na dunia hii hapa TV, naongea na dunia. Ukweli uone. Ashuhudie mtu hapa kama nimewahi kumkopa hata senti moja ya peni. Simama. Kisha mara 200. Vipi mzee? Nimewahi kukopa mshirika mimi? Kopa. Mwiko. Yaani katika maisha yako kukopa kwa mtu, kukopa kabisa kwa mtu, kukopa. Sio kwamba kukopa ni vibaya, lakini kukopa, sikumbuki kama nimewahi kukopa kwenye maisha yangu hata mara moja. I have never kukopa kabisa. Sijawahi kukopa. Utashangaa sana. Yaani katika mambo ambayo Mungu ameniokoa, sio kwamba ni dhambi. Kukopa ni safi, lakini mimi sijawahi kukopa. Labda niwe sijui nikiwa mdogo wapi? Nikiwa mdogo nilikuwa kule kwenye uchawi. Kwenye uchawi utamkopa nani?